Aliingia kwa kasi langoni kule.
Huyu. Zanzibar itakutana na mabingwa watetezi Uganda katika mchezo wa nusu fainali ya Kombe la Mataifa ya Afrika Mashariki na Kati CECAFA Challenge inayoendelea nchini Kenya Disemba 15 mwaka huu. Hiyo itakuwa nusu fainali ya pili baada ya nusu fainali ya kwanza kati ya wenyeji Kenya dhidi ya Burundi Disemba 14. Na hiyo ni baada ya Kenya kuifunga Tanzania bara kwa bao 1 bila majibu katika mchezo wa mwisho wa kundi A jioni ya leo uwanja wa Jomo Kenyatta, Kenya. Kilimanjaro Stars ya kocha Aminije ilifunguka na kuanza kupeleka mashambulizi langoni mwa Harambee kusaka bao la kusawazisha, lakini hawakufanikiwa. Kenya wanafikisha pointi 8 na kumaliza juu ya kundi wakifuatiwa na Zanzibar waliomaliza na pointi 7. Mechi nyingine ya kundi A iliyotangulia mchana wa leo, Libya ilishinda bao 1-0 dhidi ya Zanzibar. Bao pekee la Al-Haraish Zakaria dakika ya 24 katika uwanja wa Jomo Kenyatta mjini Machakos, Kenya. Wakati mchezo wa mwisho wa kundi B, Burundi iligawana pointi na Sudan Kusini baada ya sare ya bila kufungana katika uwanja wa Bukhungu mjini Kakamega. Hiyo inamaanisha Uganda inamaliza kileleni mwa kundi B kwa pointi zake 5, sawa na washindi wa pili Burundi ambao wanazidiwa wastani wa mabao. Nikiripoti ni Asha Haji wa ZBC.